Oye, karibuni sana hapa. Hapa tuko Solid Music Records. Niko na wasanii hapa ama vipi, washikaji wangu sana hapa, huwa nawatengezea tengezea madude, lakini sasa hii wanataka wajiintroduce wenyewe, watuambia kina nani na nani, alafu nitauliza maswali maswali na nini, alafu mtajua mvipi vipi.
Thanks.
Oya, sasa tunaanza na huyu.
Yeah.
Ah, twende nalo.
Yeah, mi kwa majina naitwa Shoteli Mzizi. Ukinitafuta kwenye media zote unanipata.
Very good. Alafu
Mimi naitwa Zedi Mae ama useme Zabibu Chengo.
zee.
Mi naitwa John Pengu aka Bad the Bad the Sweet Poison.
Okay.
Ah,
Sasa katika nyinyi watatu nani kiongozi wenu?
Yeah. Kiongozi wetu
Kiongozi wenu nyinyi watatu nyinyi. Kiongozi wenu ni nani?
tuseme kichwa yani.
Kichwa wenu hapa.
Ni John Pengu.
Haya. Sasa umesikia wenyewe wamesema kiongozi wao ni John Pengu. Sasa John Pengu atajiintroduce hawa watu watatu wanafanya kazi gani, wanaimba nyimbo aina gani na imekuwaje mpaka wafanye vile wanavyofanya. Alafu John Pengu nataka kidogo uje uelezee historia yako. Unajua labda watu wanafanya kukuona tu. Hawajui wewe ni mtoto wa legendary.
ndio.
Ama vipi?
Kweli ya.
Kidogo utaongea historia ya mzee kidogo ili wale ambao wakujue leo ni mtoto wa nani.
Ni kweli ya.
Alafu tuongee kaji historia kako, alafu kaka group.
Ah.
Sawa, na tuende nalo, karibu sana.
Okay, mi babangu anaitwa Pengu Mwamure. Yeye ni mchezaji wa hizi nyimbo za Zaire Mkonyonyo.
Okay.
Yeah. So mi ni mtoto wake wa kwanza. Babangu baada ya kufariki ndo mimi nikachukua ile nafasi yake, as in Joka Likamba alinipigia akaniambia, wewe unajua kwamba Kenyatta alikufa? Akaniambia, "Ah, Kenyatta najua alikufa." Akasema basi wewe jua wewe ni uhuru. Unanipata lakini sasa nikamwambia mimi ni uhuru kivipi?
Nishakuelewa, yeah.
Anasema wewe ndio umechukua hiyo nafasi ya babako, kwa hivyo kivyo vyote, hata kama hautacheza hii nyimbo, lakini wewe jua kwamba wewe ni mwanachama wa Zaire group, yeah, group ya Simba Junior.
By birth.
So mimi nikasema hakuna shida, kwa sababu sioni kama ni nyimbo mbaya.
Okay.
Unajua nyimbo ambayo unaweza kuwaza mara mbili tatu ni nyimbo ambayo inatukana ama hai inspire jamii, lakini hii nyimbo ya Zaire kwa upande wangu mimi venye nilikuwa ninaishabikia hata wakati babangu yuko hai, nilichukulia ni nyimbo nyingine poa sana ambayo inaelimisha jamii, inaburudisha hivyo yani.
Sasa kuja kuuliza kidogo.
Yeah.
Ulisema babako anaitwa nani?
Pengu Mwamure.
Uweze kueleza watazamaji Pengu Mwamure ni nani? Na katika Pengu Mwamure lazima alikuwa na kikosi chake, si ndio?
Yeah.
Ueleze mashabiki waelewe Pengu Mwamure ni nani. Historia kidogo tu kuhusu mzee.
Okay, Pengu Mwamure ni mtu ambaye ameanza nyimbo kitambo sana. Amekuwa kwa kikosi cha Yeke Yeke akiwa na Zoiza Mwanza, baadaye akaja aka break na kina Likambo kwa sababu walikuwa ni wengi. Aka break yeye Likambo na wengine akina Kilembe wa Charo.
Okay, alikuwa na kina Zoezi Mwanza.
Yeah. Hata kuna nyimbo nyingine ambazo zilipigwa na Zoezi ya Mwanza kwa sababu walikuwa kikosi kimoja.
Oh, babako alikuwa ni songwriter.
Yeah, songwriter I mean, yeah.
Oh, lakini alikuwa si Ngoi.
Singoi.
Oh, yeye yuko kwenye ile tuseme Yeke Yeke Zaire Mkonyonyo Yeke Yeke ya Zoezi Mwanza, yeye alikuwa ni songwriter.
Yeah. Alikuwa ni songwriter.
Okay.
Baadaye kwa sababu walikuwa ni wengi wakaamua kuvunja ile at least kila mtu awe na nafasi yake.
Yeah.
Na pia ilikuwa ni njia mojawapo ya kusambaza hii ngoma ya Zaire Mkonyonyo iwe wide, yeah.
Yeah, iwe wide yani. Yeah.
Ndio hivyo ikabidi akakaa yeye kina Likambo, kina Amani Wacharo, wote hao wakakaa wakaamua kuunda Simba Junior.
Okay.
Kwa hivyo hao niseme kiupande wa Simba Junior ni one of the founder wa chama cha Simba Junior.
Okay, sasa kikosi cha Simba Junior kiliundwa na aitwaje Pengu Mwamure na Joka Likambo.
Yeah. Joka Likambo, yeah.
Oh, alafu ndo hao wengine wengine wakaja.
Yeah.
Okay, asante sana. Sasa kwa nataka sasa utuelezee sasa kuhusu hichi kikosi chako. Wewe vile ni Gen Z.
Yeah.
Gen Z nyinyi. Sasa mmeamuaje? Maana tunajua Zaire Mkonyonyo yapigwa na mandonga. Chiki, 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 chiki.
Yeah.
Niambie umeamuaje wewe sasa?
Ni kweli. Okay, mimi kiupande wangu unajua kila kitu ni kujaribu.
Yes.
Na ili ngoma iende zaidi lazima uwe mbunifu. Ubunifu namaanisha kwa mfano Mwanzele walikuwa wanapigana ndema.
Yeah.
Lakini walikuja wakaona kwamba Kuna mafans wengine wanataka beat. Huwa wanapungika sana wakipata beat.
Yes.
Ndio hivyo akaamua kubunisha yule Mwanzele digital ambao sasa hii ni kama ambaye umepenya zaidi. So mimi si eti mimi ni mwanzilishi wa beat, kwa sababu hata Mbongo alipiga na beat wengi sana.
Yeah.
Lakini mimi nimeamua kuingia hapo nione kama tutaidrive vipi hii modern Zaire Mkonyonyo ambao tunapiga na beat.
Okay.
Kupiga na beat inamaanisha hata mtu yoyote ambaye hata si Mzaire ni shabiki, lakini kwa sababu wengi wanapenda beat, akisikia hiyo vibe alafu ni Mmijikenda ama hata kama si Mmijikenda lakini anapenda hiyo beat, anakuwa fan wa Zaire Mkonyonyo digital.
Ikaingiliana naye. Yeah. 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 Yeah, nimeelewa sasa.
Yeah, hivyo. Kwa hiyo tuseme kiupande wangu niliona acha tujaribu kitu na hawa ndugu zangu.
Asante sana. Sasa wewe kama Gen Z wa Pengu Mwamure.
Yeah. Yeah.
Pengu Mwamure alianza Simba Junior na chiki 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 chiki.
Ni kweli, yeah.
Wewe Junior umekuja na modern, umepiga chiki chiki, ongeza na magitaa na makiki na masnare ama vipi ya?
Yeah. Na beat, yeah. Ni kweli, yeah.
Na katika hichi kikosi chako hiki. Unajua kwa kila group kuna majina. Wewe umepanga jina lenu nyinyi watu watatu mujiiteje ama umeamua vipi?
Yeah.
Ile
Hiyo hatujaikalia chini, lakini wajue kwamba kuna kitu inaitwa Modern Zaire Mkonyonyo.
Konyonyo inakuja kwa kali.
Lakini hii haimaanishi kwamba sisi tumejitenga. Sisi ni Simba Junior.
Yeah, okay.
Huu mmoja anacheza na Zaire One Love ambao ni branch ya Simba Junior. Mimi na Shotieli hapa tuko kwa kikosi cha Simba Junior. Kwa hivyo hii ni kitu ambacho tunajaribu, ikipick vizuri basi ni vizuri, kwa sababu sisi tunavyotaka ni ujumbe usikike, uende mbali zaidi.
Okay.
Kwa mfano kuna ile nyimbo ya Hindeni na Fendeni kila gani hawe wangu. Ile nyimbo imenipa morali, ndio maana tumekuja tunafanya vitu vingine vikali.
Yes, yes.
Unanipata lakini?
Nimekuelewa kabisa.
Kwa sababu wimbo ni mashabiki, kama mashabiki wamekubali wanasema hapo umecheza, hapo umepiga kitu kikali, ama hapo mlifikiria sana, unapata ile motisha, unasema ah, acha nijaribu chengine. So sisi tuko Zaire Simba Junior, Zaire ya kawaida ile Zaire original tuko.
Okay.
Na hata na matamasha yote utatupata under Simba Junior.
Okay.
Lakini hii tuseme ni sehemu fulani ama ni band fulani ambayo tunaianzisha kiupande wa digital, that is Modern Zaire Mkonyonyo.
Yes.
Ikipick vizuri, si watu wataongea.
Yeah, ni kweli.
Na sisi kwa mfano kuna watu mashabiki wanataka nyinyi nyimbo za Modern Zaire Mkonyonyo, sisi tuko
Ni kweli kabisa. Mtawakilisha.
tutawakilisha yani. Yeah. Lakini jina hii group bado hatuja iunda, ni ubeste na undugu, ndio maana tukaamua kufanya kitu tena na tena na tena.
Asante. Bado, yeah. Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Ungependa kuambiaje wale wazee wa Zaire, wale kina Simba Junior, akina Yabanzai, kina Joka Likambo, kina wale wa Zaire ambao wanapiga chikichiki kwao, ungewaelezaje wewe kuhusu hii Zaire na wachange ama wasichange ama waendelee vile na machikichiki ama kufuatilize mambo yako na magitaa?
Yeah. Yeah. Okay, mimi kiupande wangu kila mtu ana mtazamo wake.
Yes. Yeah.
Yeah. Na mimi sijafanya Modern Zaire eti kuipiganisha na Zaire original.
The original
No. Kila kitu kinaenda yani unaenda ukibadilisha.
modern.
Kwa mfano Zaire ilikuwa inapigwa na Lungo.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Unanipata kina Simba Karogo wale wameanza hiyo ya Lungo hiyo kama kifudu hivyo, kama tambala kitu kama hiyo.
Yeah. Yes.
Alafu baadaye kuna mtu anaitwa Majunga Seseme.
Yeah.
Unanipata vizuri?
Nakuelewa.
Majunga Seseme yeye ndo akaja akabadilisha akaifanya ya Ndonga. Kwa hivyo haikuanza na Ndonga, ilianza na Lungo alafu ikaja ikabadilisha ikawa na Ndonga.
Okay.
Na saa hii beat version set mimi nimeianza, imeanzwa imepigwa kina Likambo, Joka Likambo, kina Mbongo Garama.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli kabisa.
Unanipata? Hata Konjo pia ashai kupiga na beat. Kwa hivyo ni kitu ambayo ninaendeleza.
Yeah.
Mimi sio mwanzilishi, lakini ninaendeleza kwa mtindo mwingine tofauti na kwa tempo nyingine tofauti.
Okay. Sawa sawa kabisa.
Yeah, hivyo. Kwa hivyo siwezi sema mimi ni mfounder, yeah, no hivyo, lakini sasa na inspire watu na ninachoomba kama ulivyosema kwamba naambia nini?
Okay.
Mimi ninachoomba mashabiki, yeah, mashabiki na wale ambao wananifuatilia, ambao wanafuatilia Zaire Mkonyonyo, naomba wazidi kufuatilia kwa sababu all in all sisi tunadumisha kimizi.
Okay.
Yeah.
Sasa au mashabiki wakitaka nyimbo zako, wakikutaka kwenye Kwenye social media yako utafute vipi?
Okay, Wamidzi wakinitaka.
Yes.
Acha nianze na mimi alafu nitaelezea Shotieli na Zedmai. Wakinitaka kwa YouTube, mimi ukinitaka nitafute kama Pengu TV.
Yes. Okay.
Fika pale Pengu TV ama unaweza kuandika John Pengu kwa sababu handle ya YouTube unatumia John Pengu TV. Kwa hivyo unaweza kutafuta John Pengu TV ama Pengu TV. Utapata nyimbo, utapata mambo ya Kimidzi Chenda.
Okay.
Ya hivyo. Shotieli pia yuko na YouTube channel yake.
Sawa sawa kabisa.
Anaitwa Short L Mzizi.
Sawa sawa.
Ukifika pale utapata mambo ya Kimidzi Chenda pia kwa sababu pia yeye ni mtu wa Midzichenda. Hii inamaanisha kwamba nyimbo yangu mimi si ni idea yangu.
Yes.
Akitaka yeye kuweka kwa YouTube yake anakubalika.
Yes.
Akitaka kuweka kwa YouTube yangu kulingana na fan base anakubalika.
Yeah.
Zedi pia hivyo hivyo. Akitaka kuweka kwa YouTube yake inakubalika. Akitaka niweke kwa YouTube yangu pia inakubalika, kwa sababu ni maelewano, kwa sababu mambo mengi hii mitandao ndo inaweza kuleta hiyo shida.
Inakubalika. Yeah.
Maana unaweza kusema huyu John anakula pesa. Unanielewa lakini eh?
Ashakuelewa. Sasa ku avoid maneno yuko free.
Yeah, lakini sasa kila mtu ana uhuru akufanya vile anataka, ili tusije mbeleni tukasema kwamba John anakula pesa ama Shotieli anakula pesa ama Zedimae anadhulumu wenzake. Ushanielewa lakini eh?
Sawa sawa kabisa.
Yeah, so I'm trying to be na kwa hiyo neutral na fair.
Neutral. Sawa sawa. Asante kabisa.
Yeah.
Mmemsikia John vile ameelezea. Sasa niko na kwa huyu mwanadada kidogo, huyu ana kahistoria kidogo, lakini ngoja tukachokoro chokore, huyu yuko na kahistoria kidogo. Sasa Zedimae, yes ndio jina lako.
Yeah.
Huyu mbea poa sana Mwanzele huyu. Lakini sasa kule Mwanzeleni ngoja nimuulize kwa nini amekulaya, amekutoka. Hebu tuambie kwa nini, jielezee kidogo ka story kadogo, alafu ka story kadogo vile vitu vya Mwanzele vilikusinya wewe, vinavyokusinya mpaka ukaja ku Zaireni ukasema afadhali Zaire ufe na nzala Zaireni kushinda kula makuku na ice cream Mwanzeleni ambaye waumizwa roho.
Hizo mbali.
Twende nalo.
Mimi sina mengi sana sana vile, lakini kule Mwanzeleni nilikuwa kweli, lakini sasa mimi napenda nyimbo za Kigiriama, lakini sana sana napenda Zaire. Sasa hawa watu wa Zaire ilikuwa makazi yao ni kuimba kwenye matanga hivyo tu yani. Sasa nilipoona Mwanzele unaimbwa pahali penye kuko na nini, ndo nikajiingiza kule, ndo nikafuata ule Mwanzele, lakini mimi ni msanii wa Zaire, si wa Mwanzele.
Okay. Okay.
Mm.
Na ukaenda kule Mwanzeleni kule ulikuwa ulipwa pesa ngapi?
Hapo mwanzo kabisa nilipokuwa tumeanza nilikuwa napewa 500.
500.
Mm.
Okay. Mko kama watu wangapi?
Ah, tulikuwa wengi, tulikuwa grupu kubwa sana, lakini sasa ndo imeganyika ganyika.
Ulikuwa wengi. Ulikuwa piga Mwanzele wa nani kwanza kwanza?
Wa Mr. Bado.
Ukatoka kwa Mr. Bado ukaenda wapi?
Sijatoka kwa Mr. Bado, hata nikitaka Mwanzele niko huko huko, lakini niliacha. Sasa hii mimi ni shabiki, niende pale niangalie Mwanzele niondoke.
Haya, wewe mwenyewe kiufupi ushawahi kutunga nyimbo zako za Mwanzele na ushawahi kutunga nyimbo zako za Zaire?
Mm.
Na katika Mwanzele na Zaire ni nyimbo gani ukiketi wewe mwenyewe usika hilo ruani laja tayari usika nyimbo za zenyewe?
Mimi kwenye moyo wangu sana sana huwa ni nyimbo wa Zaire, lakini nakumbuka nilitunga nyimbo moja ambayo ni ile Mr. Bado akaimba ile nyimbo inasema jamanywa jojako mpaka akataja sana zabibu zabibu asante.
Yeah.
Hiyo nyimbo ndo niliotunga ndo nikampa Mr. Bado, lakini sana sana huwa natunga za Zaire ndo napenda. Mm.
Alafu katika wajua katika hizi nyimbo za Zaire na nyimbo za Mwanzele wala wanawake wao watu wasema nacha Zaire nacha Mwanzele na zembe sana. Unazembe ametoka. Hebu utajitetea vipi?
Hizo huwa ni stori za watu, kwa sababu kama ni uzembe huwa ni wewe mwenyewe, wewe mtu mwenyewe hivyo ni tabia kako.
Ni katabia kako.
Manake watu wengi wao wanasema watu Zaire ina tabia mbaya, kwa sababu ukicheza unatoa kiuno nyuma, lakini si lazima utoe ile kiuno nyuma. Kwa hivyo yani mtu akisema ati ni wazembe sijui nini, ni mtu tayari mwenyewe damu yake iko hivyo yani kizembe.
Ya kizembe. Ehe.
Fwambe visho yani ainza Giriama by the way ni fwambe kare visho ye mtu mwenye ni mzembe kare mwenye udamuni, lakini uwira sukalati unamba una mambo na kizembe ah ah.
Okay.
Mtu mwenye ndanangiza cho kizembe hao. Maanake huwezi fanya hii nyimbo ukichukulia kama ni kazi yako, huwezi fanya mapenzi na kazi.
Yeah, ni kweli.
Maanake mimi naichukulia kama ni kazi. Na nikiwa kwa hizi nyimbo huwa sina story pale, niko kazini.
Yeah, ni kweli.
Sasa wewe kama utachukulia mimi nikaenda Zaire ama nikaenda Mwanzeleni, nimefuata mwanamume, basi wewe ndo na akili zako huwa zinakunini. Lakini mimi nikienda pale huwa nasema nimeenda kikazi na niko kazini. Wewe waweza niona pale ukasema ah, ukanijaji vibaya. Huyu hapana henza Mwanzeleni ama henza Zaire. Kwa sababu ni kazi yangu na napenda.
Okay. Sasa huyu John Pengu ametuambia kwamba yeye talenti yake imekuja through babake Pengu Mwamure. Pia mimi Pengu Mwamure shamsikia sana kuwa ni msanii mkubwa sana. Wewe katika nyumbani kwenu ama familia yako, ni nani ambaye alikuwa na kipaji cha uimbaji ama hicho kipaji cha uimbaji wakianza wewe atuma na kuturiza huo?
Hapana. Kuko yani kule kwetu kwa baba niseme hakuna, lakini kwa kina mamangu ni wengi sana. Manake mimi ni mtoto wa Kavumbi Muranzi. Na Kavumbi Muranzi alikuwa ni mama wa kucheza hii ngoma ya inaitwa vipi, Kifudu, warana vina Kifudu.
Okay. Okay.
Ni mzukulu wa Muranzi, na hapale kwa Muranzi hata mmoja alikuwa mpigaji wa Zaire pia alikuwa anajiita Kibadeni. Lakini saa hii ameokoka. Sasa huyo mjomba aliokoka, lakini huyu mama alikufa bado alikuwa hajaokoka anaimba. Kwa hivyo janza jadi, sianza mimi pia mimi na minahala ukoo. Kwani mama, kwa hiyo hakuna mautu gago.
Oh. Na wakati unapata unapacha kuzingiza vilabuni kupiga mwanzele kuna kuno katika nyumbani, hakuna labda ndugu zako, wazazi wako ama mpenzi wako ama kajamaa kako kakando kalianza kukusumbua, ah, baby basi be unaenda kaimbe kuko unaenda kugura beta sense mino, ah, wewe kwa nini unaimba nini? Yani hakuna conflict ilitokea ama kila mtu alikufurahikia?
Hapana, si watu walionifurahikia. Manake hata bwanangu tayari tena alikataa, hapendi kabisa, mpaka leo hapendi hizo mambo. Hapendi kabisa. Lakini sasa mimi ni kama viko kwa damu yani. Na napenda. Sasa mimi nikajisema, nikajiweka kikao mwenyewe, nikasema nitafanya vile venye roho yangu inataka. Although kule nikienda sifanyi tabia mbaya, mimi nitafanya kwa sababu ni nini yangu.
Yeah. Wafata kuimba wewe ufuate mambo mengine.
Hata nafata kuimba, sifati mambo mengine.
Yeah.
Na ndugu zangu pia hata leo wengine waliokoka, walikuwa ni watu wa kunywa kunywa, lakini sasa waliokoka na bado wananiweka ile ufungo ya kuwa wajiaibisha. Ni mambo gani? Wewe wafanya mambo hayo ambayo hata hayaingiliani na wewe mwenyewe, na hivyo venye wafanyavyo vitu viwili tofauti.
Oh.
Lakini sasa mimi mtu hata akisema vile na nyamaza, siwezi kukujibu maana sina la kukujibu.
Ni kweli.
Lakini kwenye moyo wangu nasema sitaacha kwa sababu viko kwenye damu na napenda, na sikudanganyi, ninapenda.
Ni kweli. Ni kweli.
Napenda kuimba, napenda kucheza.
Sawa sawa kabisa. Haya. Kidogo kabla sijaondoka, nataka huyu Zabibu aseme ametoka wapi. Hata mimi kumueleza ametoka wapi. Ama vipi? Ngoja waeleze wenyewe, aidha kama atoka Watamu, atoka wapi, atajieleza wenyewe. Ulahi.
Mimi ni la Watamu, natoka Watamu, nakaa Watamu, ni Mgiriama. Nakala Watamu hakazungua ngoa.
Okay. Haya. Asante sana, siku nyingine tutakuja tutaongea mengi ama vipi?
Asante, asante sana.
Haya, niko na huyu jamaa hapa Shoti Eli. Huyu Shoti Eli si jina tu, yeye pia ni mshoti hivi, ni mfupi, mimi ni mrefu, ni mfupi. Sasa atatuelezea yeye katika upande wa hii grupu anaongeaje, anasemaje, kisha tueleze majina yake na ametoka wapi, alahi kwa kwao, mudzi wa hani. Twende naye.
Yeah, mimi naitwa Shotieli Mzizi, natoka Malanga. Malanga ndo home. Yeah. Niko Malindi by the way, kikazi lakini sasa home ni Malanga. Niseme watu wananijua kama rapa, mimi ni rapa. Lakini sasa kwenye Zaire pia niko. Hivyo.
Okay, na nyumbani kwenu kule umetoka kule, ni nani msanii ambaye umechukua talent yake ama hiyo talent wasanii watatoka kwako?
Talent mimi nimeipata kwa mjomba. Mimi ni mjomba wake Pengu Mwamure. Mamangu anaitwa Dema Mwamure. Sasa Pengu ni mjomba wangu.
Sasa wewe na John Pengu ni mtu na kazini yake.
Yeah.
Mamako na babake ni mtu na babake.
Kabisa yani.
Okay.
Baba mmoja mama mmoja.
Ah, nyinyi ni mandugu sawa sawa kabisa. Ah, huna lingine la kuongezea?
La Labda mimi kuongezea, watu wanaweza sema mbona Shotela ni rapa na anaimba Zaire Mkonyonyo.
Yeah.
Mkonyonyo ni ngoma ya home.
Okay.
Na naipenda na ninatunga. Mimi niko Simba Junior kama alivyosema John. Nacheza na Simba na ni rapa kiupande huu wa modern kimimi yani. Ndio hata amesema ukinisearch Shoteli Mzizi niko na channel yangu ya nene YouTube.
Yeah.
Sasa ukija kwa channel yangu unapata vitu vyangu mimi binafsi, lakini sasa ukitaka vitu vya Zaire ndo unapata vitu vinaenda kwa Pengu TV.
Okay.
Yeah.
Lakini nyote nyinyi kampuni moja tu.
Lakini sasa sote ni
Kampuni moja. Asanteni sana. Hapa walikuwa wanaji-introduce kidogo, lakini hawa bado watakuja siku moja watakupigia live, nitawekea hapa na Baditora. Alafu nimuite mtu awapigie ndonga, alafu wawaimbie Modern Zaire Mkonyonyo live very very soon. Alafu hivyo hivyo tumepanga magigs, kutakuwa na show, tutafuta club kidogo ni waingie at least wa introduce hizo ngoma za ngoma yao. Kwa hivyo karibu Solid Music Records, hapa ndo nyumbani. Kama mweza, kama kuna lolote la kusema tufunge.
Okay, mimi sina zaidi, lakini nawaomba watazamaji wote na mashabiki wa nyimbo za Kimizi Chenda, naomba mzidi kufuatilia na mzidi kupenda Kimizi, kwa sababu tusipokipenda nani atakipenda?
Henza kitunu kipakole mwenye
Tutoe mfano wa Jaluo, ukifika kule Kisumu hautasikia nyimbo ya
Weza kupenda.
ya Zaire.
Mwanzele wala Zaire. Ukifika kule unasikia zile zao. Kwa hivyo sisi tujaribu pia kupenda kikwetu. Ya, hivyo yani, hiyo ndo ninaomba. Alafu mzidi kufuatilia vitu vyetu. Mimi ukitaka kunitafuta TikTok unanipata kama John Pengu. Ukitaka kunitafuta Facebook unanitafuta kama John Pengu. Hivyo hivyo. YouTube Pengu TV unanipata hapo.